Huko mkoani Kigoma, klabu ya Yanga imekamilisha tuseme kama kambi ama pengine ni ratiba ya maandalizi kwa namna moja ama nyingine kuelekea kwenye mechi ya watani wa jadi dhidi ya Simba. Lakini kwa wao wanasema hii ni ziara maalum ambayo ilikuwa imejikita kwenye kucheza mechi mbili za kirafiki. Pamoja na mambo mengine, benchi la ufundi limeridhika na kiwango ambacho kimeonyeshwa na wachezaji tofauti waliopewa nafasi kwenye mechi hizi mbili ambazo wao wanaziona ni muhimu zaidi kwa ajili ya kutazama mapungufu pamoja na maboresho, lakini kubwa ni kuwapa raha wakazi wa Kigoma. Undani wa taarifa hiyo naye Jacob Ruvilo.
Ndio goli la kwanza la David Molinga kwa kichwa baada ya mpira wa kona dakika ya 22 kabla ya Mrisho Khalfan Ngasa dakika ya 81 ya kipindi cha pili kuwainua tena mashabiki wa Yanga katika uwanja wa Lake Tanganyika baada ya kufunga kwa tic-tac maarufu kama acrobatic baada ya kona pia, na baadaye David Molinga kama ilivyo kawaida yake kwa faulo nje kidogo ya 18 ambayo iliingia moja kwa moja ikiwa ni dakika 88 ya kipindi cha pili, ambapo hiyo ikafanya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Mnanila Stars kutoka Manyovu.
Hivi ndivyo ambavyo wananchi wa Young African na wapenzi wa soka kwa ujumla wamejitokeza katika uwanja huu wa Lake Tanganyika kushuhudia mpambano wa mwisho kwa ziara hii ya Yanga Kigoma ikipambana na Mnanila Stars.
Ziara yetu imekuwa nzuri na tumepata ushindani mkubwa. Ukiangalia mechi ambayo tumecheza Ijumaa, kulikuwa vijana ambao niliona walikuwa na vipaji sana tumecheza Ijumaa, lakini mechi ya leo kumekuwa watu ambao wenye nguvu, yaani huo ndio tofauti. Kwa hiyo tumepata changamoto za aina mbili, watu wenye kipaji na watu wenye nguvu. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho tumekipata kwa timu yetu.
Yanga oye! Yanga oye!
Kabla ya mpambano huu wa mwisho kwa ziara ya Yanga hapa Kigoma, ilianza shughuli ya uzinduzi wa tawi la Kigoma ambapo kiongozi wa msafara wa Yanga ameahidi Yanga kurejea tena Kigoma.
Naombeni niwashukuru kwa kila hali, jinsi mlivyotukaribisha na kila kitu, lakini nawaahidi Kigoma tutarudi tena.
Nimefurahi kwa kufunguliwa. Mimi ndio kindakindaki Juma Kasim, niko na washabiki wenzangu, nimefurahi sana. Nina bado la moyoni,